Yupo hapa studio. Tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli amepokea na kuyakubali mapendekezo yote yaliyotolewa na kamati ya pili ya wachumi na wanasheria aliyoiunda hivi karibuni kuchunguza makontena yenye mchanga wa madini.
Akizungumza baada ya kupokea ripoti hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli ametoa wito kwa timu ya wataalamu wa sheria iundwe upya kupitia upya sheria za madini pamoja na mikataba. Taarifa yake Harriet Shija inafafanua zaidi.
Siku za hivi karibuni msamiati wa makinikia umekuwa maarufu masikioni mwa watu ndani na nje ya nchi, hasa baada ya uwasilishwaji wa ripoti ya kamati ya kwanza iliyoundwa na Rais Dr. John Magufuli kuchunguza pamoja na mambo mengine kiwango cha madini kilichopo kwenye mchanga huo. Wiki mbili baadaye, taifa lashuhudia kamati nyingine chini ya mwenyekiti wake Profesa Nehemia Osoro iliyosheheni wachumi na wanasheria ikiwasilisha taarifa yake na kuikabidhi kwa Rais Dr. John Magufuli.
Jumla ya thamani ya madini katika makontena 61,320 yaliyosafirishwa nje ya nchi katika kipindi hicho kwa kutumia kiwango cha juu ni sawasawa, ilikuwa ni trilioni 380.499.
Mara baada ya uwasilishwaji na kukabidhiwa ripoti hiyo, ndipo Rais Dr. John Magufuli alipozungumza suala la kwanza akionyesha masikitiko yake na baadhi ya wataalamu walioingia mikataba ya awali,
wengine wakiwa viongozi, kuendelea kuifanya Tanzania kuwa maskini. Lakini shetani huyo huyo bado hajachoka, anawatumia hata baadhi ya Watanzania wengine kupinga hata juhudi hizi ambazo tunazifanya za kujikomboa na kumsaidia Mtanzania maskini. Tanzania sio siri, wapo watu wana maisha ya ajabu sana.
Kisha akafafanua ni kwa kiwango gani taifa linapokwa rasilimali zake.
Idadi ya makonteina ambayo yamepatikana kutoka mwaka 98 hadi 2017 kwenye ripoti ambayo iko recorded pale TRA ni makontena 44,277. Lakini kwa ripoti ya tume walivyo calculate wamekuta ni makontena 61,320.
Hatimaye akahitimisha kwa kuzungumzia mapendekezo ya kamati husika.
Mapendekezo yote yaliyotolewa na kamati hii yako 20, yote nimeyapokea na nimeyakubali kwa 100%. Kwa hiyo wahusika wote waliotajwa kwenye ripoti hii, uwe bado uko serikalini, uwe uko nje ya serikali, uwe sasa hivi unafanya biashara zako kama Karamagi, vyombo vya dola vifuatilie, wahojiwe, watoe ushirikiano ili kusudi ukweli upatikane katika swala hili.
Miongoni mwa mihimili iliyohudhuria mkutano huo ni bunge lililowakilishwa na spika wake Job Ndugai.
Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumepata bahati hii, tuitumie nafasi hii vizuri zaidi. Na mimi kwa kusimama hapa ni kuhakikisha Mheshimiwa Rais, mimi na wabunge wenzangu wote tukiongozwa na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kipande chetu tutakitendea haki kwa uaminifu mkubwa kabisa.
Nje ya ukumbi wa bunge nikapata wasaa na kuzungumza na watu mbalimbali.
Kitu ambacho kimeugusa moyo wa kila Mtanzania, haswa mimi kama kiongozi wa dini. Wakati ripoti ile ikisomwa niliishiwa nguvu kabisa kabisa.
Lakini Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo, kila mmoja kwa nafasi yake akahakikishe kwamba anafanyia kazi mapungufu ambayo tumeweza kuyaona leo.
Kwamba Mwenyezi Mungu alitupa rasilimali hizi, tusizichezee, tusizifanyie ufisadi, tusiziharibu. Ni lazima tuhakikishe kwamba zinatumika kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo juhudi za Mheshimiwa Rais ni juhudi za kuungwa mkono kwa kila anayependa amani na maendeleo ya nchi yake.
Aliapa kulinda na kusimamia rasilimali za taifa hili. Hilo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo hiki anachokifanya ni cha kulinda na kusimamia rasilimali za taifa.
Dorini Mlai, TBC, Dar es Salaam.